Habari, karibu tena katika chaneli yangu, na leo nitakwenda kuzungumzia kujifungua kwa njia ya mtoto kuvutwa ambayo tunaita vacuum extraction. Kuna wamama baadhi ambao wanajifungua hospitali kwa kutumia njia ambayo ni watoto kuvutwa, na zipo sababu ambazo zinapelekea watoto hawa njia hii iweze kutumika. Mama anakuwa anahitaji kusaidiwa kuweza kuvutwa mtoto wake. Sasa sababu zipi ambazo zinapelekea, madhara yapi ambayo yanaweza yakatokea, na namna gani ya kuweza kumanage mtu kama huyu. Kwa hiyo tunapozungumzia mtoto kuvutwa kwa kutumia vacuum, hii inafanyika pale ambapo mama amechelewa kwenye hatua ya pili ya uchungu ambayo tunaita second stage of labor. Nilishaizungumzia mada hii ya hizi hatua za uchungu. Kama utaweza kufuatilia, unaweza ukajaribu kupitia kwenye chaneli yangu kuangalia video ambazo nilishaziweka awali, utakutana na video hii ya hatua za uchungu. Lakini mama anapofika kwenye hatua ya pili ya uchungu ambayo tunaita second stage of labor, ni pale ambapo njia yake inakuwa imeshafunguka yote. Kwa hiyo tunaita imefunguka, tunaita full dilatation. Kwa njia hii kwa imeshafunguka yote, tunategemea sasa mtoto anataka atoke nje kwenye hii hatua ya pili. Sasa hatua hii itakapochelewa, tunaita delayed second stage. Ikichelewa, tunahitaji kuweza kufanya kitu kwa ajili ya kumtoa mtoto, kwa sababu mtoto huyu atachoka. Kwa hiyo kinachofanyika ni kwamba kama imechelewa, daktari afanye maamuzi sasa ya kumvuta mtoto kwa kutumia hiyo vacuum. Hicho ndio kitu cha kwanza ambacho kinapelekea watoto waweze kuzaliwa kwa vacuum kama hii hatua ya pili ya uchungu imechelewa. Lakini pia mtoto anaweza mapigo yake ya moyo yakaenda vibaya wakati tayari yupo kwenye stage ya pili ya uchungu. Tunasema fetal distress during second stage of labor. Kwa hapa mtoto kama ameanza mapigo yake ya moyo yameanza kwenda vibaya, da mama njia yake imeshafunguka, iko full, mtoto anakaa atoke nje. Hapa tutahitajika tuweze vifaa viweze kutumika kwa ajili ya kumvuta mtoto ambazo ndio hizo vacuum, ili huyu mtoto asije akapoteza maisha akiwa bado yuko hajatoka nje, akiwa kwenye hiyo mama akiwa kwenye hiyo stage ya pili ya uchungu. Kwa kama mapigo ya moyo ya mtoto yanaenda vibaya, tunaita fetal distress, na mama yuko kwenye hatua ya pili ya uchungu, hapa itahitajika avutwe. Lakini pia kuna baadhi ya matatizo ya mama anayokuwa nayo ambayo yanalazimisha aweze kusaidiwa kuvutwa mtoto wake kwa kutumia vacuum. Matatizo haya ni yapi? Tatizo la kwanza, mama anaweza akawa na tatizo la kupungukiwa na damu kwa kiwango kikubwa ambayo tunaita severe anemia. Mama anapokuwa na kiwango kidogo sana cha damu chini ya 5, ambayo hii tunaipima kwa kutumia kitu tunaita hemoglobin level, na tunajaribu kuziangalia zikiwa chini ya 5, huyu mama tunasema amepungukiwa sana na damu. Mama huyu hatakiwi kuweza kuruhusiwa kumsukuma mtoto kwa sababu anakuwa uwezo wa yeye kumsukuma mtoto ni mdogo kutokana na kwamba damu yake inayozunguka ni ya kiwango kidogo, na oxygen ambayo inahitajika kwa ajili ya ile kazi ya kumsukuma mtoto inakuwa ni ndogo. Kwa mama huyu hawezi kumsukuma mtoto, anahitaji kusaidiwa kwa kutumia kuvuta kwa vacuum. Lakini kuna wamama ambao wanakuja hospitali wakiwa na matatizo ya moyo, tunaita heart failure. Hawa mama wenye magonjwa ya moyo ama mioyo yao ambayo haifanyi kazi vizuri, tunasema heart failure, wanahitaji kusaidiwa kuvutiwa watoto wao kutumia vacuum. Lakini kuna mama mwingine ambaye yuko anapata distress wakati ule kwenye stage ya pili ya uchungu, huyu mama anahitaji pia kusaidiwa. Kwa hiyo kitu gani ambacho kinahitajika huyu mama, vitu gani ambavyo daktari anaviangalia wakati anataka kumvuta mtoto? Anachoangalia kwanza, lazima njia iwe imefunguka vizuri, na lakini pia lazima uchungu uwe uko wa kutosha.
Lakini pia lazima aangalie kwamba mama nyonga zake ni pana kwa kiwango kikubwa, kwamba mtoto hata akivutwa ataweza kutoka. Lakini pia lazima huyu daktari aangalie kwamba ukubwa wa mtoto aliyeko tumboni anayetaka kumvuta ukoje, kwamba mtoto asije akawa ni mkubwa sana na awe katika size ambayo ni ya kawaida, tunaita normal size of the fetus, ambapo hapa anatakiwa awe na uzito chini ya kilo 4. Lakini tunaangalia pia huyu mtoto ametanguliza nini. Huwezi kumvuta mtoto ambaye ametanguliza miguu au ametanguliza mikono. Lazima mtoto huyu ametanguliza kichwa, na kile kichwa ndo ambacho daktari atatafuta sehemu ya kushika kwa kutumia hiyo vacuum kabla ya kumvuta huyu mtoto. Lakini huyu mtoto lazima awe kichwa chake hakijavutika sana, tunaita caput formation. Lakini pia tuna vitu vingine tunavyoangalia kama vitu kama molding. Lakini pia mama huyu anatakiwa asiwe ana maambukizi ya virusi vya ukimwi ambayo tunaita HIV infection. Kwa sababu mama huyu ikitumiwa hii vacuum kwa mama ambaye ana maambukizi itakuwa rahisi sana kwa mtoto kuumia kwenye kichwa chake, kwa inawezekana mtoto akaumia na maambukizi yakawa ni rahisi kwenda kwa mtoto. Kwa hiyo hii haitakiwi kufanyika. Lakini pia wakati hii vacuum inatumika, inatakiwa ndani ya dakika 15 mtoto awe amekwisha kuzaliwa. Lakini pia natakiwa daktari kila anapojaribu kuvuta kile kichwa, kichwa kile kinasogea na hatakiwi kuvuta zaidi ya mara mbili. Kwa hiyo hizo ndo principles za kuweza kumvuta huyu mtoto. Lakini kama tulivyosema awali, mtoto anatakiwa wakati anavutwa anatakiwa ametanguliza kichwa. Watoto waliotanguliza miguu au waliotanguliza sehemu zingine tofauti na kichwa hawaruhusiwi kuvutwa kwa vacuum. Lakini watoto ambao wametanguliza uso, tunaita face presentation, hawaruhusiwi kuvutwa kwa kutumia vacuum. Lakini watoto wengine ambao ni wadogo sana bado hawajatimia, yani mimba ambayo haijatimia chini ya wiki 37, huwezi kumvuta huyu mtoto kwa kutumia vacuum. Lakini pia yapo matatizo mengine ambayo yanawezekana mama anayo yanayomzuia yeye asijifungue kwa njia ya kawaida. Haya pia yanaweza yakazuia kwamba mama asiweze kufanyiwa kuvutwa mtoto wake kwa kutumia vacuum. Yapo madhara ambayo yanaweza yakatokea sasa kama utamvuta mtoto kwa kutumia vacuum. Kitu ambacho atapata, anaweza akapata damu zikavilia vilia kwenye kichwa ambazo tunaita cephalohematoma, sio ndani ya ubongo, inakuwa tu kwa nje. Damu inakuwa imevilia kwa ndani ya ngozi ya kichwa, lakini sio ndani ya mfupa ambao umefunika ubongo. Kwa hiyo inakuwa kwa nje ya mfupa ule unaofunika ubongo, ile damu inakuwa imevilia pale inaitwa hii kitaalamu tunaita cephalohematoma. Kwa hiyo tunakuwa kama na machogo fulani hivi makubwa makubwa, lakini ukijaribu kugusa pale unakuta hamna mfupa, unakuta tu ni zile soft tissue. Kwa hiyo baadaye hii inakuwa inaisha, hii inaitwa cephalohematoma. Lakini pia hawa watoto wanaweza akapata mama anaweza akaumia sehemu zile za uke wake kutokana na hii vacuum kuweza kutumika. Ni madhara ambayo mama anaweza akayapata. Lakini kwa bahati mbaya pia kichwa cha mtoto kinaweza kikaumia wakati huyu mtoto anapokuwa anavutwa. Kwa hiyo hizi ni baadhi tu ya mambo ambayo unatakiwa kuyafahamu kuhusiana na watoto kuvutwa. Unatakiwa ufahamu kwa nini madaktari huwa wanatumia njia hii kwa ajili ya kuwavuta watoto wakati watoto mama anapokuwa anajifungua. Kwa nini njia hizi za kuvuta watoto huwa zinatumika. Kwa hiyo kama utakuwa na swali lolote kuhusiana na mada nyingine inayohusu masuala ya afya, tafadhali naomba uweze kuweka kuacha maswali yako au maoni yako kupitia sehemu ya comment hapo chini, na mimi nitakwenda kuyajibu. Asante.